Umati ni mkubwa na watu wanaendelea kushuhudia tukio hili. Kanisa ama uwanja wa kanisa umekuwa mdogo kwa siku hii ya leo kwa sababu ya ukubwa wa tukio. Na hapo sasa mchungaji anapokea maua ya ukaribisho, vigelegele vinapigwa kutoka kwa washiriki hawa Nyamongo Central, na hivi sasa wanakwenda kukata utepe huku taratibu zikiwa zinawekwa sawa. Kwa kweli ni jambo kubwa na jambo la kipekee na jambo la kufurahisha siku hii ya leo. Na hapa naona washiriki sasa wanasogea katika eneo la tukio. Ni maelfu na maelfu ya watu katika eneo hili la Nyamongo hapa, bendera zikiwa zinapepea za klabu zote za watafuta njia, mabalozi, vijana wakubwa YA, lakini pia bendera ya taifa inapepea sasa. Mchungaji Blasious daktari huyu anasogea, anachukua mkasi na kisha kwenda kukata utepe, na hivi sasa mambo tayari hapo, shangwe zinapigwa, ni furaha ya kutosha. Na hapa anakwenda kuzungumza nasi hapa, anasoma maneno kadhaa hapa,
Wakati malango ya mbinguni yatakapofunguliwa kwa ajili ya waaminifu na watakatifu, je, wewe utaingia? Je, utakuwa miongoni mwao? Omba ili uwe miongoni mwao. Itakuwa ni furaha kiasi gani ikiwa tunavyoingia katika nyumba hii ndivyo tutakavyoingia katika malango ya milele. Karibuni nyote katika huduma hii takatifu, kuliweka jengo hili wakfu kwa ajili ya huduma takatifu ya wokovu wa mwanadamu na utukufu wa Mungu wetu.
na hapo tayari sasa mchungaji Daktari Godwin Lekundayo anamsindikiza mgeni wake huyu ambaye ni Dr. Blasious Ruguri, na hapa zoezi la kufungua mlango ama kuweka wakfu linaendelea, na sasa anafungua mlango. Zoezi linaendelea tayari. Mlango umeshafunguliwa na watu sasa wanaingia katika malango haya, na sisi hapa tunaingia ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Nyamongo Central, na tayari tunaona umati unaingia ndani. Ofisi kuu ama uongozi wa ofisi kuu tayari wanazidi kusogea kuingia ndani, lakini wakati huo wachungaji na washiriki mbalimbali pia wanaingia katika kanisa hili. Nasi tuna
Kuanza ibada ya siku hii ya leo. Hivyo ambacho kinaendelea hivi sasa kutokea Nyamongo, waumini wameruhusiwa sasa kuingia ndani baada ya utepe kukatwa, na sasa mgeni wetu rasmi Mchungaji na Daktari Blasious Ruguri akiambatana na Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo tayari wameingia ndani ya kanisa hili kwa ajili ya kuanza ibada ya siku hii ya leo. Waumini pia wameruhusiwa tayari, watu wameweza kuingia ndani kuhakikisha wanaketi katika kanisa hili ambalo.